Cha kutumaini sina ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha dhambi zangu kuziosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu. Mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndiyo nanga. Simama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Damu yake na sadaka nategemea daima, yote chini ya kiisha, Mwokozi atanitosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Nikiitwa hukumuni, rohoni nina amani, nikivikwa haki yake, sina hofu mbele zake. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Basi tuinamishe. Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu, Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, asubuhi ya leo kuelekea mchana, jina lako litukuzwe. Umetuita tena watoto wako kwa saa nyingine ili tuchote kutoka kwako. Lakini lile neno ambalo litanenwa katika siku ya leo katika viwanja hivi likatuandae na kutusogeza karibu na msalaba wa Kalvari kuliko nyakati zingine zote. Watoto wako watakapokuwa wamekaa chini na kusikia, jihudhurishe kwa kila mmoja wetu ili neno hili litufae maishani. Mtumishi wako tunamweka mbele zako sasa, ya kwamba atazungumza na mkutano huu. Msafishe kwa kaa la moto. Yako mengi ya kuzungumza nawe kama baba yetu na sisi tukiwa watoto wako, lakini yale ambayo utaona ni vema kuzungumza na watoto wako siku ya leo, Bwana, tuko tayari kusikia. Acha kutano hili liketi, litulie, lisikie sauti yako. Twaomba katika jina lake Yesu ambaye ni Bwana na mkombozi wa maisha ya kila mmoja, wote na tuseme amina.
Ambayo sio ya Kiswahili, lugha ya kigeni. Na wimbo wenyewe ni wimbo unasema, hapo zamani kama ndege nilikuwa mfungwa na nilikuwa dhambini, lakini Yesu akaniokoa.
Akaniweka huru na sasa niko huru, namshukuru Mungu. Naam, niko huru kwa kuwa Yesu ameniweka huru. Bwana Yesu asifiwe. Karibuni.
Was like a bird in prison I dwell, oh, no freedom for my soul I felt. But Jesus came and listened to me, and glory to God, He set me free. He set me free. He set me free. He broke the bonds of prison for me. And glory bonds my Jesus to see, for glory to God, He set me free. He set me free. He set me free. He broke the bonds of prison for me. And glory bonds my Jesus to see, for glory to God, He set me free. Now I am climbing higher each day. Oh, darkness of night has drifted away. My feet are planted on higher ground, and glory to God, I'm homeward bound. He set me free, He set me free. He broke the bonds of prison for me. I'm glory bonds, my Jesus to see, for glory to God, He set me free. He set me free, He set me free. He broke the bonds of prison for me. I'm glory bonds, my Jesus to see, for glory to God, He set me free. Goodbye to sin and things that confound. Oh, not of this world shall turn me around. Daily I'm praying, I'm working to, and glory to God, I am going through. He set me free, He set me free. He broke the bonds of prison for me. I'm glory bonds, my Jesus to see, for glory to God, He set me free. He set me free, He set me free. He broke the bonds of prison for me. I'm glory bonds, my Jesus to see, for glory to God, He set me free. My Savior paid it all. He paid to set me free, set me free, me free.
Asifiwe.
Amen.
Bwana ni mwema Na wakati wote.
Wakati wote. Bwana ni mwema.
Tunashukuru Mungu kwa kuendelea kuwa chini ya milima hii tukijifunza ukuu wa Bwana. Asante kwaya kwa kumtukuza Mungu kwamba tuko huru.
Amen.
Ndoa minyororo. Tuko huru, tuko huru. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asante sana, na kwa kweli tuko huru. Pastor Kamunga, nafikiri hiyo ya kitabu hii tuko huru, kama sio title ya kitabu kinachokuja. Tuko nini jamani? Huru. Niwashukuru viongozi wote wanaounda kambi hili kwa kuendelea kufanya pawe maeneo tulivu kwa mikutano hii inayoendelea. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Lakini pia mchungaji mwenza, asante Pastor Michael kwa kuendelea kushikilia mikutano hii kama mwenyekiti. Bwana akubariki pia. Mafundi mitambo tunawashukuru kwa kuendelea kufanya tuwe hewani. Mwenyezi Mungu awabariki. Kwaya mlizoimba pia mwalioimbo, Bwana awabariki sana. Asante kwa kumtukuza Mungu katika mikutano hii. Somo letu la leo ni mahusiano sehemu ya pili. Jana tulikuwa na mahusiano sehemu ya kwanza, na sasa tunaingia mahusiano sehemu ya pili, na jioni tutamalizia mahusiano sehemu ya tatu. Bwana aweze kutubariki. Naam, wanaokwenda Mungu atakawatumia kujifunza kwao ni watu wawili. Mmoja ni Elisha na mwingine ni Eliya. Hawa ndio watatusaidia kujifunza siku ya leo. Mahusiano sehemu ya pili. Kabla hatujafungua maandiko matakatifu, tuweze kupata ombi. Baba yetu na Mungu wa mbinguni, tunakushukuru tena kwa kuwa nasi
Asubuhi hii inayoelekea mchana, kwa namna ambavyo wewe unaendelea
kutubariki. Tunayaleta maisha yetu mikononi mwako tunapokwenda kuyafungua maandiko matakatifu, uweze kuwa pamoja nasi. Roho aliongoza kaandikwa, tunaomba tena awe mwalimu wetu. Niombe kubaki chombo tu peke yake, wewe ndio uzungumze na watu wako mchana wa leo. Tumeomba haya kwa jina la Yesu, amina. Tutazungumza juu ya mahusiano sehemu ya pili. Wanaotuongoza ni Eliya pamoja na Elisha. Mambo ya Nyakati wa Pili sura fungu lile la kwanza na kuendelea. Mambo ya Nyakati wa kwanza sura Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya pili fungu la kwanza na kuendelea. Neno la Bwana linasema, ikawa hapo Bwana alipopenda kumpandisha Eliya mbinguni kwa upepo wa kisulisuli. Eliya alitoka Gilgali pamoja na Elisha. Eliya akamwambia Elisha, tafadhali kaa hapa, maana Bwana amenituma niende mpaka Betheli. Elisha akasema, kama Bwana ishivyo na roho yako iishivyo, sitakuacha. Basi wakashuka mpaka Betheli. Basi wana wa manabii waliokuwako Betheli wakatoka kuonana na Elisha, wakamwambia, je, unajua ya kuwa Bwana atamwondoa bwana wako leo asiwe mkubwa kwako? Akasema, najua, najua. Akasema, naam, najua, nyamazeni. Eliya akamwambia, tafadhali kaa hapa Elisha, maana Bwana amenituma niende mpaka Yeriko. Akasema, Kama Bwana aishivyo na roho yako ishivyo, sitakuacha. Nao wakafika Yeriko. Basi wana wa manabii waliokuwako Yeriko wakamkaribia Elisha wakamwambia, je, unajua ya kuwa Bwana atamwondoa bwana wako leo asiwe mkubwa wako? Akajibu, naam, najua, nyamazeni. Labda nianze kwa utangulizi kidogo hapo. Eliya ndiye principal wa vyuo vya kinabii vya kwanza ambavyo mtumishi wa Mungu Samueli alikuwa amevianzisha. Aliyeanzisha vyuo vya kinabii alikuwa ni Samueli mtoto wa Hana. Bwana asifiwe jamani. Huyu ndiye aliyekuwa ameanzisha hivi vyuo.
Na principal wa kwanza kwenye hivi vyuo
alikuwa ni
Elia. Alikuwa
ni Elia. Nafikiri hii sio kesi yangu. Pamoja na ukulima nilionao, lakini sio kesi yangu. Elia ndiye aliyekuwa principal wa kwanza wa vyuo hivi vya kinabii, na vimetajwa viwili. Kimoja kilikuwa Betheli, kingine kilikuwa Yeriko, na alikuwa akivisimamia nabii wa Mungu huyu nani? Elisha. Na vilikuwa vinafanya vizuri kwa wakati huo. Labda niseme hili kuhusu hivi vyuo. Samueli alivianzisha ili kukiwa na neno katikati ya Israeli, Bwana anaposema wawepo wanaoweza kutambua sauti ya Mungu akisema. Unajua hata ndani ya kanisa wanapaswa kuwemo watu wa Mungu wanaweza kutambua hili jambo sio la kawaida. Wenye utambuzi wa kujua aliyesema ni Mungu na nini kinapaswa kufanya katika hili. Na hivi Elisha na ni Samueli ndiye alikuwa amevianzisha hivi vyuo vya kinabii ili watakao kuwa wamehitimu katika vyuo hivi waweze kuelewa sauti ya Mungu hata ndani ya taifa, hata ndani ya jamii. Na hivi ndivyo ambavyo ilikuwa. Sasa Elia anashuka katika vyuo hivi. Chuo cha kwanza tumekuona kilikuwa Betheli, na wana wa manabii waliokuwapo Betheli wakamwambia, unajua kama Bwana atamuondoa bwana wako leo? Akaambia, ninafahamu, nyamazeni. Akashuka Yeriko vivyo hivyo, nako pia akaambiwa na wana wa manabii waliokuwa chuoni hapo, wakaambia, unajua kwamba leo Bwana atamuondoa bwana wako asiye mkubwa kwako? Akasema, naam, najua, nyamazeni. Sasa tusome hapo tulipoishia. Tunasoma fungu la 6. Eliya akamwambia, tafadhali kaa hapa, maana Bwana amenituma niende mpaka wapi? Hawapo wasomi hapa. Mpaka Yordani. Eliya, naomba nianze vizuri fungu la 6. Eliya akamwambia, tafadhali kaa hapa, maana Bwana amenituma niende mpaka Yordani. Akasema, kama Bwana isivyo na roho yako ishivyo, sitakuacha. Wakaendelea mbele wote wawili. Basi watu 50 wa wale wana wa manabii wakaenda wakasimama kwa mbali, wakawakabili kwa mbali, na hao wawili wakasimama karibu na Yordani. Eliya akalitwaa vazi lake la juu, akalikunja, akayapiga maji, yakagawanyika huku na huku, na hao wawili wakavuka pakavu. Hata ikawa walipokwisha kuvuka, Eliya akamwambia Elisha, omba kwangu lolote utakalo nikutendee kabla sijaondolewa kwako. Elisha akasema, Na kuomba sehemu maradufu ya roho yako na iwe juu yangu. Akasema, umeomba neno gumu, lakini ukiniona nitakapoondolewa kwako utalipata, la hukuniona hulipati. Ikawa walipokuwa wakiendelea mbele na kuongea, niko sawa eh? Na kuetazama, ngoja kuna mahali nimeruka. Akasema na kuomba asema yanaukie nirudi hapo, lakini hukuniona hulipati. Ikawa, niko sawa eh? Ikawa walipokuwa wakiendelea mbele na kuongea, tazama, kukatokea gari la moto na farasi wa moto likawatenga wale wawili, naye Eliya akapanda mbinguni kwa upepo wa kisulisuli. Naye Elisha akaona akalia, baba yangu, baba yangu, gari la Israeli na wapanda farasi wake! Asimuone tena kabisa. Akashika mavazi yake mwenyewe akayararua vipande viwili, kisha akaliokota lile vazi la Eliya lililomwangukia akasimama. Niko sawa jamani? Kisha akarudi. Kisha Eliya, kisha akaliokota lile vazi la Eliya lililomwangukia, akarudi akasimama katika ukingo wa Yordani, akalitwaa lile vazi la Eliya lililomwangukia, akayapiga maji, akasema, yuko wapi Bwana Mungu wa Eliya? Naye alipoyapiga maji yakagawanyika huku na huku. Elisha akavuka. Na hao wana wa manabii waliokuwa Yeriko wakimkabili. Walipomwona walisema, roho ya Eliya inakaa juu ya Elisha. Wakaja kuonana naye, wakainama kifudifudi mbele zake. Tuombe tena. Baba yetu wa mbinguni, ninaomba tena katika kinywa changu tia maneno yako. Bariki mkutano huu kwa jina la Yesu, amina. Elisha na Eliya. Eliya saa ya kufika ya kuhama ulimwenguni ilikuwa imefika na anaondoka. Wana wa manabii walikuwepo Yeriko wakamwambia Eliya, Elisha, unajua kwamba leo bwana wako ataondolewa asiwe mkubwa kwako? Elisha akasema, naam, najua, nyamazeni. Wakashuka mpaka Yeriko, Nako pia walikuwepo wana wa manabii wakamwambia tena Elisha, unajua kwamba leo bwana wako ataondolewa asiwe mkubwa tena kwako? Akasema, najua, nyamazeni. Na kila hatua wanaofika Eliya anamwambia kaa hapa. Elisha anakoma, anagoma, anasema sikuachi mpaka umenibariki. Wanafika kwenye ukingo wa Yordani, napo pia anamwambia kaa hapa. Elisha anamwambia sikuachi mpaka umenibariki. Muujiza unatendeka. Elisha anavunja, anakunya ile vazi lake, joho lake alikuwa akivaa, anayapiga maji, anagawanyika, wanavuka wawili pakavu. Na Elisha anaona. Walipofika ng'ambo ya Yordani, ndipo Eliya anamwambia Elisha, omba kwangu utakalo nikutendee kabla sijaondolewa kwako. Na Elisha anamwambia, ninakuomba sehemu ya roho yako maradufu, double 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 double, maradufu iniangukie, iniangukie, iwe juu yangu. Elia anamwambia, Eliya, umeomba neno gumu, sina uwezo nalo. Sasa sikia, ukiniona naenda umepata, la hukuniona hulipati. Na Elisha akamganda, akamshona Bennett mpaka Eliya anaanza kupaa. Elisha anaona, na alipoona akashangaa. Eliya anaondoka, Elisha akalia, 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 akalia mno. Lile vazi alilokuwa akilivaa Eliya likatoka mikono mabegani mwa Eliya, likapeperuka linakuja likatua kwenye mabega ya Elisha. Na lilipotua kwenye mabega ya Elisha,
Elisha alichokifanya, alivua la kwake akalitupa la kwake,
akavaa la Eliya. Na alipolivaa la Eliya, uwezo wa Eliya ukawa ndani ya Elisha, miujiza ya Eliya ikawa ndani ya Elisha, uponyaji wa Eliya ukawa ndani ya Elisha, kila kitu double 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 ndani ya Elisha. Na walipomwona hata wana wa manabii wakasema, jamani, roho ya Eliya iko ndani ya nani? Elisha. Nguvu ya mahusiano. Elisha alikuwa amekaa na Eliya, aliona uwezo wa Eliya, aliona Mungu wa Eliya, aliona alichokifanya Eliya, na akaamua kwa pari Mungu wa Eliya, na akapata double double kuliko. Nguvu ya mahusiano. Elisha amekaa na Eliya, na kumbuka anarudi na lile vazi lile lile. Aliporudi anafika kwenye ukingo wa mto ule ule alionyosha Eliya ukasimama. Elisha ananyosha tena, anapiga vazi lile lile, maji yanasimama. Nguvu ya mahusiano. Nguvu ya mahusiano. Na wana wa nabii wanamkabili, wanamuona. Baada ya kumuona, wanaona uwezo ule ule aliokuwa nao Eliya uko ndani ya nani? Elisha. Nguvu ya mahusiano.
Kuna mengi ya kujifunza katika kisa hiki ambayo nahitaji Bwana atusaidie. Binafsi nikiandaa hili somo limeniacha pagumu. Wale wote ambao tunasema tunatembea na Kristo
na tuna mahusiano naye, mbona hatuna uwezo wake? Ninachoka mimi hapa. Pastor Kashanga, mimi nachoka. Kwa nini wachungaji wa leo hatuna uwezo? Shida ni nini? Kwa nini wazee wa kanisa washiriki hatuna uwezo? Bahati kanisa hili halina mipaka kwa habari ya mambo ya kiroho. Kila mmoja kwa kadiri anavyomsogelea Mungu, Mungu anajifunua kwake. Haijalishi ni mchungaji, haijalishi ni mshiriki wa kawaida. Yeyote anayeamua kumsogelea Mungu anajifunua kwake. Elisha anakaa na Eliya. Elisha anakuwa nabii. Na Eliya walipomwona wa manabii, na sikiliza, vyuo ambavyo Eliya alisimamia, aliyerudi kuvisimamia ni Elisha. Hapa vimetajwa viwili, ile vilikuwa vingi, Yeriko na Betheli. Na kama mnakumbuka, huyu huyu Wanafunzi waliongezeka kipindi cha Elia na Elisha. Walipoongezeka akamwambia, jamani, hosteli imejaa, mkuu tukakate miti. Si mnakumbuka hayo maneno? Tupanue bweni limejaa, tumekuwa wengi. Wakaazima shoka la yule mtu wa jirani, mnakumbuka? Mmoja wanafunzi likamponyoka chubwi chini ndani ya kilindi cha maji. Angalia shoka la watu. Shoka tu. Elisha muuliza, nini? Sema shoka la watu, wapi? Hapa. Elia anaenda. Anaweka kijiti juu ya yale maji. Shoka linapanda juu. Nguvu ya nini? Nguvu ya nini? Shoka linakuja. Mimi sio msomi. Mliosoma mnajua. Mvutano hapa kwetu unaenda juu, unaenda chini, unaenda juu. Elia alifanya tofauti. Yeye alipeleka juu. Shoka likaelea, yani chuma ikae juu. Yani hafu hawakuchukua kwa uchungu. Shoka lilikuja likakaa juu ya maji. Yani wakachukua ile hapa shoka. Nguvu ya nini? Huyu baada ya kupata hii power, wale watoto wanasema paa wewe mwenye nini? Na alipaa kweli. Akaamuru waje wanyama. Naam, hamna mtoto aliyebaki. Si kama naeleweka? Nguvu ya nini? Kwa nini sisi hatuna? Pastor Chibi, tumia nguvu nyingi. Elia alikuwa anasema mara moja anatokea mama. Elisha alikaa na nabii. Alikuwa ameshika mikoba ya nabii. Na akamwambia Elia, nataka double portion ya nguvu yako iwe juu yangu. Kwa nini hatuna mahusiano yetu na Kristo? Si mnaona alivyo? Elia anakaa na nabii, Elisha anakaa na nabii, anaishia kuwa nani? Kuna fungu limetrendi kwenye haya masomo toka tumeanza. Yesu anasema mkikaa ndani yangu na mimi ndani yenu, ombeni mtalifanya. Mbona hatuwezi? Mahusiano hayapo. Mahusiano hayapo. Sina mahusiano, hauna mahusiano. Kama tungekuwa na mahusiano na mwenye uwezo, tusingekosa uwezo. Hatuna mahusiano. Elia anasema nataka double portion iwe juu yangu, maradufu uwezo uwe juu yangu. Na Bwana akampa. Elia akafanya miujiza. Elisha alifanya miujiza mingi kuliko Elia. Ndiye anayemtia adabu Naamani. Alikuwa mfalme, alikuwa nabii aliyokuwa na uwezo, maana alikaa na mwenye uwezo. Kama tungekaa na Yesu Kweli kweli tusingekosa uwezo wake. Mahusiano yako chini. Kuanzia jana nilisema hatujafaa kukabidhiwa mamlaka za kifalme. Jibi yako na yangu ni ndogo. Si mnaona mwenye nayo ina apply. Si ndio jamani? Jamani, simpo? Si mnaona? Anamwambia Elisha, Elia, nataka niwe na uwezo kama wa kwako, nifufue kama wewe, niponye kama wewe, nitende kama wewe, na inakuwa. Na niwaambia jana, Mungu anaangalia uwezo wako wa kupokea. Una uwezo wa kupokea hicho unachokiomba. Elisha aliomba apewe, akapewa double double. Kama hatujapokea, mahusiano ni kidogo. Hata kwaya mnazoimba, mnaoimba miaka hii, mbona nyimbo zinachuja haraka na za vitabuni umezaliwa unazikuta. Pastor Kashanga, unazaliwa unazikuta simple hymns, mbona hazichuji? Ila za kwetu ile zinachuja. Ushafanya tathmini hiyo? Kwaya inakuja inavuma, watu wanasema jamani, kwaya ndio hii, inakuwa kwaya. Baada ya muda haipo, imeenda wapi? Watu wanakuja kwaya kwaya kwaya, na inakuwa kwaya kweli. Wape miaka miwili mitatu. Sasa wewe mnajua nini kinatokea? Kwa nini siendelee? Kutoka kwa Elia unabii uliendelea mpaka kwa Elisha. Ni hivi, toka naye compose wimbo, toka kwenye mtunzi, kama hakushikamana na roho, hizo nyimbo zinaondoka. Ila kuna wimbo ukiimbwa, zile nyimbo za maombi, ukiimba unasikia unavyogusa kwenye sakafu ya moyo wako. Kwa nini hazichuji? Leo Mungu anatuita tuwe na mahusiano naye ili alichotuahidi, nguvu aliyo nayo tuwe nayo kwa ajili ya watu wengine. Elisha akabaki na uwezo kutoka kwa Elia na akawa nabii wa Israeli. Bwana asifiwe. Akafanya makubwa. Wewe ni mzao, si ndio jamani? Mteule, watu wa nini? Taifa nani? Haya sasa, huo utakatifu wa hili taifa tunao. Wasabato mpo? Nyinyi ndio taifa takatifu eh? Mbona sasa mnanitazama kwa moyo wa huzuni, wa huruma? Vile tulivyokabidhiwa kama kanisa tunavyo. Jamani, hapo juu kwenye ghorofa, habari ya asubuhi. Mnafahamu hili kanisa limependelewa? Kuna kitu gani tumenyima hili kanisa? Afya tumepewa, masomo ya familia tumepewa, uchambuzi wa maandiko, roho ya unabii tumepewa, historia ya ukombozi tunajua kupitia unabii.
Nini tumenyimwa? Lakini je, tunaishi sawasawa na hiki tunachokijua? Mahusiano hichi sio kujua, mahusiano yako chini. Yako mengi ambayo mengine Mungu ameamua kuyazuia, bado hatujafaa kuyabeba, na sisi tuko kama taifa takatifu hatuna uhusiano naye. Elisha alipokidhi vigezo, alichokiona kwa Elia alikiomba, naomba Mungu wako awe Mungu wangu, uwezo wako uwe uwezo wako, uwe miujiza na mimi nifanye kwa nguvu zake. Na Elisha akafanya vitu vikubwa kwa sababu aliishi na mtu wa Mungu, akayaona maisha ya mtu wa Mungu. Asubuhi ya leo usabato wako ukoje? Maana wasabato wengi ni waathirika, sio ukimwi. Maana msije ukanikoti vibaya. Hasa wa hii miamba hii ni waathirika wa sabato. Mna uraibu wa kisabato. Babu yako msabato, baba yako msabato, na wewe nasema msabato, na kizazi chako ni wa sabato. Waulize sabato yenyewe hamna. Na ndio maana utaamka kwenda kanisani mtaso Sabato 52. Jana nilisema wenda ibada ulizofanya sabato zote ni hizi, zingine ulipeleka mwili, maana asubuhi akili imeshaathirika. Pasakashanga wewe si sabato. Kwa kile kichwani kuna sabato kichwani. Kwa ikifika siku ya Jumamosi akili ina click, oh, leo sabato, okay? Unapeleka mwili mtaso, wewe haupo, maana ni mwathirika wa nini jamani? Hapa hawapo. Bwana asifiwe. Mungu anachokitaka mahusiano yako na Mungu yakoje, ili aweze kuruhusu uwezo wa kutenda kazi yake ndani yako. Hata uzee wa kanisa, hata kuimba, unahitaji mahusiano kwanza. Mahusiano. Mambo mengi hayaendi, hayafanyiki. Mahusiano yetu na Mungu yako chini. Hawezi kuwekeza vitu kwetu. Mungu aliwekeza kwa Elisha na vilifanya kazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mahusiano yako na Yesu yakoje? Na niombe Mungu atusaidie. Kambi hili liamshe vitu fulani vyako na vyangu kuhusu mahusiano. Nakumbuka bibi alikuwa na kamsemo kagumu, nimekajua nikiwa mkubwa. Mtoto mwanana huenda chooni mara 5 kwa siku. Mtoto aliye karibu na mahusiano mazuri na watoto na wazazi wake anashiba zaidi kuliko yule asiyetumwa tumwa. Si mnaelewa? Kama tukiwa karibu na Kristo hakuna atakachobakiza. Atatupatia kila alichoahidi ni cha kwetu. Zile ahadi zote, Pastor jana alitusaidia. Hata ahadi walizopewa Waisraeli wakitoka Kanaani, zile zilikuwa za kila mtu, sio zao peke yao. Kila anayeishi kwa zile ahadi anapokea. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani. Haya, mashambani tunabarikiwa, mjini tunabarikiwa. Huu unyaufu ni nini? Mahusiano. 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 Kambi hili rudisha mahusiano. Bwana asifiwe. Angalia wapi mahusiano ya ule ukaribu haupo. Ule ukaribu haupo. Na tulipokataa mahusiano ni kukataa kuwa chini ya miguu yake kujifunza neno la Bwana.
Wasabato wengi hatusomi neno la Bwana leo. Na nawaambieni kwa sasa hivi nafanyaga research. Wasabato tumekuwa wasaba kwenye kusoma Biblia. Kuna mtu anaitwa Shahidi nani? Ukikutana naye msabato naye kwenda kusalisali anakubatiza. Sasa ukikutana na Yehova anakubatiza. Wale jamaa wanasoma na wana vitu wamevitwist kidogo, akikoma nacho na huna nuru anaondoka na wewe. Kuna wimbi limeingia la vijana kuolewa nje ya kanisa na kuwa ndani ya kanisa, linakuwa kwa kasi kama naangalia. Ni kuto kusoma neno. Mahusiano. Vijana wamekata tamaa, wa kike na wa kiume. Wanaona timu na ndo kuna watu watakutoboa macho. Mahusiano. Mahusiano. Tukiwa karibu na Kristo hakuna kitakachopungua. Mahusiano yako na Kristo yakoje? Anabadilisha. Narudia, Yesu anabadilisha.
Amen.
Yesu anabadilisha.
Amen.
Wewe kuwa karibu naye. Elisha alikuwa karibu na Eliya, akaachiwa uwezo wa kinabii na akawa nabii na akasimamia vyuo vyote, kazi zote ambazo Eliya alifanya, Elisha alifanya. Yesu alisema naenda kwa Baba. Anatamani yale aliyotenda. Tena alisema mengine mkikaa ndani yangu mfanye zaidi. Yaani hicho kifanya. Kwa nini hatufanyi zaidi? Mahusiano yetu na yeye yako chini. Hatuwezi kufanya kama alivyofanya, maana mahusiano yako chini. Atakapoachia, angalia Elisha anatoka mikononi mwa Eliya, anapovuka ule mto tu unaelewa Elisha kapita peke yake na maji yametii. Ninajisikia vibaya ninapokesha na mapepo, eti naombea mapepo na hayatoki mpaka jasho. Mama mmoja nikamkanyaga kooni. We mama, unasema nini wakati wewe mwenyewe? Ndio tunaanza kuokoa kumchomoa mama kwenye miguu, amebanwa na nini? Kalibanwa hapa mama, jicho limemtoka. Hata pepo. Kwani si mnafahamu kuna mahali Yesu aliwatuma? Sema watu wako hawajafanya chochote. Jamani, wewe Petro, utakuwa mtoto mpaka lini? Yaani lini Petro? Yaani hata mama, hata haya unaweza shindwa. Sema watu wako wamekuja wala. Pasta Jibiri, tunawezaje hii? Na ndio tunakoma eti kanisa la marejeo la watu wa si ndio? Hatuwezi chochote. Inafanya nini kwako? Yesu anatamani, anasubiri nifungue moyo atawale, ndipo niweze kubadilika. Kambi hili nitumie kubadilika katika maisha yako. Tumeamua kusoma Biblia kambi hili. Weka maisha yako, angalia kile ambacho Yesu alisema. Yeye anasema tukiwa pamoja naye hakuna kitakachoshindikana. Yatashindikana, yanashindikana, hatujakaa karibu naye, hatuwezi chochote, hatuko naye, hatuna mahusiano naye. Sasa nyuzi yako naiombea imachue. Mnajua sabato wengi hawaendi mbinguni. Wewe kaa na sabato yako. Mwalimu wa kwaya, wa sabato wengi mbinguni hawapo.
Maana hakuna waabudu sanamu kama Wasabato. Ila kwa wenzenu mnachinja au mtaso mengine mnaua, kwamba wanaabudu nini? Wewe una sanamu siku ya Sabato sio sanamu kwako, maana na nyewe mna kasabato na kenyewe ni masaa. Na wengine hata kwenye ibada hata leo nimeona mfumbi macho, mnatutizama tukiomba kodo, hana time na maombi, alafu eti amekuja kwenye makambi. Si bora ungeenda tu kumwagilia tangawizi na unaimba na kwaya, unatuimbia nini na macho ufumbi? Kwa sisi tukusikilize na wewe unaona kwa wengine usikilize. Wasabato mpo? Wasabato ni waabudu siku ya Jumamosi. Maana dhambi zingine zote na hata Jumamosi tunavunja. Unakuja saa ngapi? Mpira ukiwa jioni saa za vipindi unakuja. Sasa kuna mchungaji mmoja na mhifadhi alikuwa alite, tukashinda kanisani, yeye ameenda kwenye Simba na Yanga, akarudi saa 7 akalala, wakaanua simu zote mbili, maana alikuja saa 7 na wanaelewa ni mlevi, ndio anarudi kwa alikuwa na mzumu tu, anaingia ile hata analala chali. Basi wakasogeza dirisha taratibu, amelala, wakavua simu zote mbili akatoka nazo. Na bahati mbaya alikuwa amefungwa timu yake, huko amefungwa na machungu, simu zimefanyaje? Ni wangu Chibiro, tusifanye hivi.
Wasabato wengi mbinguni hawatakuwepo, maana ni waabudu sanamu ya siku ya saba.
Mahusiano yako chini na usabato wetu. Dhambi zingine zote tunafanya, kasoro tu sabato ndio nakuja mtaso. Sasa kule wazini na huku wanazini, kule wezi na humu wezi, kule walongo na humu wamo. Haya, wewe uende msabato, Mroma abaki kwa lipi unalomzidi? Mlala, msilale, mpige milinda pembeni hapo. Yaani wao wabaki,
wewe uende kwa kipi? Yaani kwa vigezo vipi? Na wewe hukumu mwenyewe.
Hata kuomba tunazidiwa
na warokole. Una mikesha mingapi unaofanya? Angalia hata
tu kuja kwenye makambi mpaka tukuchoche, na unajua jamani, makambi jamani, na unajua na umekuja saa ngapi na unawahi hata kuondoka, ukafungulie kuku na magonjwa. Utaona tu baadaye
na vitenge vile anawahi wapi?
Hapa utaona baadaye. Unawahi wapi? Na Mungu anataka kukaa na wewe juma hili, anataka kukaa na wewe, unaenda wapi? Ila ya kitachamaa, wachungaji msaidie maombi, mimi siombi, pambana na hali yako. Upagani. Hatuna mahusiano na wanatujua vizuri, wanatuelewa tulivyo.
Wewe uende yeye abaki. Kwa kipi? Yaani wewe umzidi. Maana kwa hicho anachokijua ni kweli, kama atakuwa hajasikia Sabato, mnajua naenda. Wewe uliyejua vyote imemsaidia nini? Mpaka ulisoma kile kisanamu cha Daniel. Tuko kwenye nini sasa hizi? Kwenye ile sanamu la Daniel. Nyosheni nini? Chuma na nini? Halafu kinachofuata? Haya, kama anayejua alama za nyakati, unaishi sawa na hicho unachokijua. Unaishi kama aliyoko kwenye nyayo, kwenye chuma na udongo, ambao sasa hivi tu muda sio mrefu jiwe lifanyaje? Na jiwe kushuka, si ufalme wa Yesu kutangazwa? Je, tunaishi sawa na hicho ambacho tunajua? Haya, kujua unabii majuma 70 siku 2000 na ngapi? Kumekusaidia nini? Kazi ni kubishana tu kwenye lesoni. Tulikuwa ni encyclopedia Mikocheni. Akija anawahi kwanza lesoni na ana magombo yamesimama hivi. Upo chini, yamepanga hivi. Na kila siku ana gombo lake na analifaa. Kwa mchango sisi ulikuwa unawahi kutoa mchango mapema, maana akishatoa upati tena kuchangia, akishachangia yeye. Kwa ulikuwa tunaanza kuchangia kabla hajasimama, maana akisimama anachangia mpaka anafunika wote, na akija mpaka bega lifanyaje? Bega limeshuka, magombo yako hapo, ila amekufa na HIV. Inakusaidia nini? Kujua majuma 70 siku elfu na ngapi? Tena wewe uende mlokole anayekesha kanisani kwa anachokijua ni haki abaki. Watatutangulia, niwaambieni. Sasa nguvu yako ya mahusiano iko wapi? Kuomba kwenyewe mpaka tukutie hendeli, mpaka tukupangie majuma, na penyewe hamuji. Jamani, yeni tuombe mpaka ubanwe. Ukute mtoto anabuya bangi ndio tunakuja, ila akiwa hatukuoni wala huhangaiki mpaka upigwe makofi na huyo mume akubwage kwanza makofi uzimie, ndio asubiri mtaso. Nataka kuomba, mniombe. Pambana na hali yako. Kwani wewe si una mdomo kutamka tamka? Kwa maneno nimekula makofi sasa naomba nisaidie. Tamka mwenyewe. Wengi tumebaki na Sabato tu, na yenyewe ni muda mfupi, ni part time, ni ya muda mfupi, ni masaa machache. Maana Daudi Isaya anasema ukigeuza mguu wako usifanyaje? Unaupeleka mguu siku ya Sabato wapi? Na huu siku ya Sabato. Hafu kinachoniuma ni hiki, mpata kashanga. Siku ya Jumamosi ndio kwenda kuona wagonjwa. Ndio unaenda Gonja, ndio unaenda Ruguru, unaacha ibada. Na juma zima ulikuwepo nyumbani. Ila tu kwenye majaruba, upo kwenye matangawizi, upo. Sabato ndio huyo unaenda kuona mgonjwa. Kweli? Unasema nini siku ya Sabato? Nimeingia nini? Hata Dar es Salaam, si mnajua? Ndio unatoka Gongo la Mboto unaingia nani? Ndio naenda matendo ya huruma siku ya Sabato. Ibada. Shetani intelligence anajua anachokifanya. Wazinzi wako humu ndani, waongo tuko humu ndani, wezi wako humu ndani, na dhambi zetu wa Sabato ni ngapi? Nazisema hapa ngapi? Ngoja nikae juu nione vizuri.
Masela mpo? Mpo eh? Uko sawa, rudia hapa. Mzee upo? Mahusiano. Ya kwanza uongo. Msabato ni muongo kisha kazi. Akikwambia maneno 10 shika hili. Uongo. Ya pili, uzinzi. Na mnakulana wenyewe ili yasisanuke. Wewe si unaelewa? Maana kuna wengine hamfanyi ila moyo umeshaumia. Na hizi dhambi wanaume nitaihubiri hii dhambi maana itatuteketeza. Naita makusudi ya moyo. Wanaume wengi ni wazinzi kifikra. Na wamezini sana kifikra. Maana wako ambao umekosa hela na personality, unaogopa watu, uzee, ila kuna kamama kana kuzingua kikaona unakosa mwelekeo kabisa, na hela huna kukahonga. Kwa maskini unakunyima fursa. Nao wapo uzinzi kwenye kwaya, uzinzi mnaziniana wenyewe hapo mnatuimbia. Wazee wa kanisa wazinzi, unakaa mbele ya watu unatuhutubia. Ndio maana tunakosa mashiko. Ya tatu, unafiki. Bwana sifiwe. Ukigeuka hata vingine sawa, sio yetu peke yake. Wewe hufanyi, wengine wanafanya. Mimi nilikuwa mwalimu wa kwaya miaka 10 na ngapi? Nimekuwa mwalimu wa kwaya Mikocheni miaka 10 na ngapi? Nina walimu na wajua, maana nilikuwa na dili nao na hii dhambi nakemea. Na kuna mwalimu nimekaa naye mahali fulani sasa sana. Alianza sauti ya kwanza mpaka ya pili, mpaka akalala na mzee na mke wa mzee wa kanisa. Kwa hiyo hapa si babatizi, najua. Akiimba unasema hey, Yesu ni kama anaimba yule mwalimu ni baraka. Na akitunga nyimbo watu machozi, ila mwenyewe hafai hata kurumanga. Walimu wa kwaya, si mnaelewa kwani hamjui? Mzee mwenzangu upo? Nilikuwa nakutafuta sababu kumekula kobi si hapa. Ananiongezea walimu wa kwaya mashoga wapo? Mahusiano ya kifa utafanya vya ajabu. Wasabato juma hili Bwana atusaidie kurudisha mahusiano ili tusiwe na usabato fake. Hata wengine sio wamegoma kuja kwenye kambi. Sasa usi utoto huu. Yaani unaweza kuwa na mahusiano na Mungu, hafu kuna mahali maneno ya Mungu yanasema ukaacha kwenda. Si ujipime mwenyewe. Pastor, amani tunataka tuiombee amani ichanue kuliko kawaida.
Amen.
Hiki kituo kiwe cha pekee. Bwana sifiwe.
Amen.
Wazee wa kanisa, dai mafunuo, dai maono kwa Bwana, dai njozi, amani itembee kiamani kweli kweli.
Amen.
Hili jina likae uhalisia. Amani iwe amani kweli. Wamama shikamaneni, tianeni moyo, acheni kusengenyana. Ni utoto huo. Mahusiano. Mahusiano yana maana. Kama tutakuwa na mahusiano Mungu atatuinua. Bwana asifiwe. Kama ukiwa na mahusiano binafsi, Mungu atakuinua. Wasabato tuache unafiki. Makombere. Si mnayajua? Makombere. Kuzungukana. Mnaangusha mbuyu umesimama. Wote wanaofanya unafiki wanafanya dhambi ya Yuda. Yuda alienda kumbusu nani? Eti kweli lile busu ya Yuda ni la mapenzi? Na Pastor Chibiru, bora kae na malaya sio mnafiki. Malaya na nafuu, malaya wana huruma, malaya huwa ana huruma. Halafu ni wepesi wa kutubu malaya, lakini sio mnafiki. Maana mnafiki anakuchekea huku anakuua. Kwani Rahabu si malaya? Si nani aliokolewa? Yeriko nzima aliokoka ni Rahabu na ujinga wake, ila ile huruma ya kuhurumia watu. Sisemi wewe mama huruma, nyie wadada. Msinikoti vibaya kwamba sisi tuna sio huruma kwenye hapo sasa. Penyewe hapo hapana. Mahusiano. Najisikia vibaya ninapoitwa mzao mteule halafu sina sifa za uteule. Nasikia vibaya. Nikikuwa sabato niliyokuwa nikiikuta sio hii ya leo. Wasabato wa siku hizi ni wanabeti mambo ya kiroho. Nimeambia wa pale majinga, waha majinga, masukuma majinga. Maana injili imefika kwetu mapema. Leo nikienda nyumbani baba ananiambia kwa fulani usile, ukienda hurudi hapa, ukila hutarudi. Wanauana wenyewe, wanarogana wenyewe. Sijui hapa miamba. Hamwendi kwa fundi kweli nyinyi hapa miamba. Maana nabii kati yenu amelala, Mzee Godson, mmeanza mambo ya hovyo. Maana akiwepo kisha nakupeleka kwa yule mzee, niliona watu nitakupeleka. Nipeleke, nitakupeleka. Amelala, mumeanza. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana nilisema hata ujenzi wa conference sasa hivi Pastor Chibiru ni kwa sababu hawajielewi hawa ndugu zetu. Ndio mna hata kutoa kwenye Yesu, unaona kutoa kwenye ni mzuri. Yaani mpaka tukusomee mafungu ya kuua mtu ili usife, unafanyaje? Unatoa. Tukusomee mafungu magumu na sura tumekaza na maneno tumeyakaza na ombi ambalo limekaa. Ndio hapa nisipofanya naondoka. Na hizi tumesema hili kambi tutakuombea. Bwana akuongoze utoe kwa moyo wa kupenda.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa umefika wakati wa kuishi uhalisia. Wewe kama mtoto mfalme, ishi kama mtoto mfalme, uwe na mahusiano naye hata kuacha.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Vijana wangu, acha kwenda Timna. Jielewe. Sasa vya kiume na vya kike vitoto vyetu havijielewi, vinaenda tu. Havijielewi. Ni mzao mteule. Wewe ni mtu wa pekee. Mungu atusaidie kwa mujibu wa neno, mahusiano yangu na ya kwako yaweze kubadilika ili Mungu atawale ndani. Akitawala ndani hakuna kitakachoharibika, maana yeye yuko ndani. Elisha akamwambia, naomba Eliya, roho yako iwe juu yangu, uwezo wako juu yangu, miujiza juu yangu.
Kule wanasema upako, si ndio jamani? Mazuri chukueni, si kila neno lina maana mbaya. Shida wa Sabato ni wa binafsi na hatutaki kujifunza. Kule kuna watu wa Mungu, mkawa mnaelewa. Maana upako si uvuvio. Ndio maana walio nayo wala sio mbaya. Ila nyinyi mkisikia neno ambalo aliko sawa kwenye kanuni yenu, waasi hawa. Kumbe mna dini yenu na imekuwa ngumu, ndio maana hatuwafikii. Dini ngumu. Halafu unawafanyia wenzako wenyewe uishi hivyo. Wewe mwenyewe ufanye. Hubiri vyote, ili usipohubiri Sabato hamnipi tena effort kufanya. Ni hubiri Sabato na majuma 70. Siku 2000 na ngapi? Nisiposema huyu hana chochote. Ni kweli. Haya, wewe unajua majuma 70 unaifahamu? Inakusaidia nini? Unaishi kama anayefahamu majuma 70. Unaishi anayeishi kipindi cha historia ya mwisho kuishi. Maisha tunayoishi ndivyo yalivyo. Mungu atusaidie asubuhi ya leo.
Amen.
Mimi mahusiano yangu yamekufa na yaamsha leo. Anayesema kama mimi pia. Uko wapi? Waimbaji, kabla hujaimba omba mahusiano. Usiimbe kitu ambacho hakijakubariki wewe. Yaani utoke daa kote na hii baridi, halafu naambulia sikujui na ulikuwa unakuja miamba. Mnajua atakaoambiwa sikujui Pastor Kashanga ni wale tuliomfahamu. Na watakaolia kilio cha kusaga wenye maumivu ni wale tuko tunakaa kwenye mimbari tunahubiri na kuimba, tuliokaa tunafundisha na kufundishwa kwamba tunajua huo ndio ukweli, halafu naambiwa sikujui. Inauma haiumi? Mbona nilienda miamba, mbona nilijenga kanisa, nilipambana lile kanisa la amani, sikujui. Mbona nilichangia mengi mpaka Jubilee nilikata milioni 5 Jubilee. Mungu elewa, sikujui. Mungu atusaidie. Mungu Yesu anataka mahusiano yako yarejee tena, aponye ndoa yako, aponye uchumi wako, aponye watoto wako, huduma yako iinuliwe. Mahali ulipo Bwana palinde. Mahusiano, mahusiano, mahusiano. Ninachelea kusema mahusiano yetu na Mungu yako chini. Mungu atusaidie kambi hili kuinua mahusiano yawe karibu na yeye, ili akisema tuelewe, lakini pia yale anayotamani tutende ayaachilie, na Bwana aweze kutubariki. Naomba ule wimbo fundi mitambo, watu wa Mungu wanaposimama kwa ajili ya ombi maalum la kuanza upya tena mahusiano, wale ambako yalikufa yaweze kufufuka tena, tuangaziwe nuru ya Bwana, tuwe watu wapya tena, ili Bwana atembee nasi. Simama pamoja nami.
Nifundishe njia zako Bwana wangu, nifundishe na habari zako. Kwa imani wala si kwa uwezo wangu, mwanga wa mbingu niongoze. Nimetoka mbali niendako karibu sana, umbali huu wewe ni Ebeneza. Ulimi wangu twae, fikra zangu twae, ibada yangu twae, nafsi yangu twae, ndoa yangu twae, zaka na sadaka zitwae, mwendo uishe nivikutaji juu. Ulimi wangu twae, fikra zangu twae, Upweke mwingi nipoteza kwa matumaini, uwepo wako wanizingira. Mapungufu wanijazia, ninapofaulu nishukuru. Nifundishe njia zako Yesu Bwana wangu, ulimi wangu twae, fikra zangu twae, ibada yangu twae, nafsi yangu twae, ndoa yangu twae, zaka na sadaka zitwae, mwendo uishe nimekuhitaji juu. Ulimi wangu twae, fikra zangu twae, ibada yangu twae, nafsi yangu twae, ndoa yangu twae, zaka na sadaka zitwae, mwendo uishe nimekuhitaji juu.
Yesu anatamani awe karibu nami, awe karibu na wewe, ili mahusiano yako na yeye yazae matunda. Hatuzai matunda, hatuko katika mtini wa kutuwezesha kuzaa matunda. Elisha alikaa na Eliya nabii, Elisha akabaki kuwa nabii mahali pa Eliya. Mungu ametuita kututoa huko ili atembee nasi, aturithishe ufalme wake, na wengine pia kupitia kwetu wakaokolewe. Kama ni ombi lako, fumba macho tunapokwenda kuomba. Baba yetu Mungu wa mbinguni, asante kwa mchana huu kusema nasi. Hata mimi Kibamba nimeona kuchelea yako nisiyoweza kufanya kwa sababu sina mahusiano ya kina na wewe. Sitaki kujiproud hapa. Binadamu umesimamisha uwezo wako ndani yetu, na hivi kutokuruhusu uwezo wako kuonekana. Hata hiki tunachokisema kwamba ni ukweli umegubikwa na sio faa tunayoyatenda. Naomba ukatusaidie asubuhi ya leo. Ponya kila nafsi iliyotia nia kujifunza kutoka kwako ili kubadili mienendo ya maisha, tufae kwa wokovu na kwa wengine pia. Wewe unatamani maisha kubadilika, unatamani utembee nasi ili tuweze kufanya kama ulivyofanya. Walipokubali siku ya Pentekoste wanafunzi, ulishuka katikati yao kwa Roho Mtakatifu, wakanena lugha zilizokuwa zinakaa Yerusalemu. Watu wote wakalisikia neno lako kwa sababu ulikuwa katikati yao. Baba, na sisi pia tunakuhitaji. Pentekoste iwe kwetu pia. Baba, tumwague nguvu ya Roho Mtakatifu ili tuweze kuyanena yatutokayo kwako, nasi pia kituache na mabadiliko ya kuzaliwa upya katika utu upya wa uzima wa milele. Tunapoahirisha vipindi hivi tukijiandaa kwa mchana tena, naomba uweze kuwa pamoja nasi, tusaidie, tuongoze. Tunahitaji kuanza upya na wewe kwa mahusiano, uvuzae matunda mapya ndani yetu. Bariki kambi hili sasa, kila aliyekuja na ombi lake la moyoni pokea. Anayeleta ndoa yake pokea. Anayeleta mashamba yake pokea. Anayelia kwa ajili ya watoto pokea. Wafanya biashara kawabariki, wafanya kazi wakabarikiwe. Baba, pokea kila kilio cha mtoto wako, kila haja moyo inayoleta kwako kwa kutaka na kuomba, sikia Mungu wa mbinguni. Na baada hapo tutende kama wanao. Neema yako yatosha. Tumeomba kwa jina la Yesu, amina.